Nimesikia maandamano ikiitishwa, serikali wanakosa usingizi mpaka wanaweka mkutano kila pahali, wanapanga mapolisi vile watazuia maandamano, wanapanga kila kitu ya serikali ndio maandamano isikue. Mimi naona mnapoteza muda wenyu. Kama hamtaki vijana waingie kwa barabara, kama hamtaki wamama waingie kwa barabara na sufuria kwa kichwa, kama hamtaki wazee waingie kwa barabara wakiandamana, mshukishe bei ya bidhaa chini. Mkiweka unga ikuwe chini, muweke hali ya maisha irudi chini, muweke token chini, muweke petroli ikuwe chini, hakuna mtu mtaona kwa barabara akiandamana. Hawa watu wanaandamana kwa sababu tumbo yao iko empty.
Yeah.
Wacheni kupoteza pesa ya wananchi mkikunywa chai, mkioda tear gas kutoka China, mkileta bunduki, mkileta marisasi ya kuzuia wananchi. Kama mnataka wananchi wasiandamane, wekeni bei chini. Mtu akishiba hana time ya kuenda kuandamana, anaenda kutafuta vile atakula kesho. Lakini maandamano inakujanga automatically. Wanabunge oye!
Oi!
Nataka kusema maandamano inakujanga peke yake, kwa sababu saa hii watu ndio wanasukuma maandamano ikue, na tunasukuma kwa sababu tuko njaa, vijana hawana kazi. Saa hii makampuni ya Kenya wana threaten serikali kuhama hapa nchi, wanataka kuenda nchi zingine kwa sababu tax iko juu, hakuna profit wanapata. Hawa watu wakienda wakinabata wakitoka, au ma employees ambao walikuwa wameemploy watakosa kazi. Wananchi oye!
Oi!
Na mulituahidi ya kwamba mtapea vijana kazi. Badala ya kutupea kazi, nimeona kama mnatunyang'anya kazi. Wanabunge oye! Ile kazi ambayo tulikuwa nayo kidogo mnatunyang'anya. Ile kitu ambayo tulikuwa nayo kwa mkono mnatunyang'anya. So William Samoei Ruto, wacha kupigana na opponent wako. Wewe pigana na uchumi. Shukisha bei ya vitu chini. Utapata kama wananchi wako pande yako.
Yes.
Kama unataka kumaliza mzee Raila Amolo Odinga, mumalize kisiasa, ni rahisi sana. Shukisha bei ya vitu chini, karo ya nyumba ikuwe chini, watoto wetu waende shule. Utapata kama watu wote wataimba William Samoei Ruto.
Kabisa.
Na Mr. Kindiki, hapa kwa cabinet za Ruto hakuna mtu napea heshima kama Kindiki kwa sababu ni profesa. Huyo ndio mtu ambayo anajua kitu anafanya katika hii serikali ya Ruto. Hawa watu wote hao wamekuwa punda, lakini Kindiki amekuwa farasi, lakini mguu yake moja imeumia.
Ni punda. Punda.
Wewe Kindiki, wakati watu wameenda maandamano, wacha kuua vijana ya wenzako,
Hey!
kwa sababu hao watu unawarushia tear gas ndio wanatoa kodi, au unawarushia tear gas ndio walipiga kura, au unawarushia tear gas na ni Wakenya kama wewe. Kama unataka hao watu wasiandamane, my friend, mwende dialogue, mjue Wakenya wanataka nini, kwa sababu watu wakienda maandamano inamaanisha there is something wrong. Ndio maana wametoka wanaenda maandamano. Na nikimalizia, nataka kumwambia William Samoei Ruto.
Zakayo.
William Samoei Ruto, you are a sharp man. Wewe ni mtu ambaye uko na hekima. Na mimi nataka kupea first lady ambaye unaishi na yeye heshima kubwa, kwa sababu kama ulimtongoza na hii uongo ambayo unapatia wananchi, na shangaa na wewe sana. Na huyo mama mimi nampea heshima kwa sababu kama anaishi na wewe na hii uongo unatupea, basi huyo mama anastahili kupea heshima. Wanabunge oye!
Oi!
Nataka kusema kwamba nikikumalizia, His Excellency, ya kwamba utupatie freedom of worship.
Yes.
Patie wa Kenya freedom of worship. Kwa sababu wewe nakumbuka ya kwamba wakati mambo ni mbaya kwako unaendanga kanisa.
Yes.
Wakati ulikuwa unapelekwa Hague ulikuwa unakimbia kanisani. Wakati unataka kunyakua ushindi ya nchi unakimbia kanisani.
Eh.
Kila kitu wataka saa hii ukitaka kuongea na Wakenya unaendanga kanisa.
Si ndio?
Sasa hii kanisa ndio unapigana nayo.
Hey.
Utuwachie nafasi tuweze kuhubiri Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi yetu, ili hata nasi pia siku ya mwisho tuweze kuingia mbinguni, kwa sababu hapa Kenya umetushinda.
Eh.
Sasa ile kitu tumebaki nayo kuona ambayo tunaweza sema ni kurithi ufalme wa mbingu.
Hey. Si ndio?
Wanabunge, asanteni sana na Mungu awabariki.